Miezi 8 baada ya kuondolewa madarakani, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua sasa amefichua kuwa Rais William Ruto amekuwa akijaribu kuwasiliana naye katika juhudi za kurekebisha mahusiano ya wawili hao. Gachagua amefichua kuwa bado ana nia ya kuliongoza taifa hili na kuwa atashiriki kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027 katika juhudi za kumzuia Rais Ruto kuongoza muhula wa pili. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kaguongo anaarifu zaidi.
Akizungumza katika kituo kimoja cha runinga Jumatatu asubuhi, naibu rais huyo wa zamani amefichua kuwa aliyekuwa bosi wake Rais William Ruto amekuwa akijaribu kuwasiliana naye kupitia simu ambazo aliziona si muhimu kujibu. Gachagua ambaye kwa muda sasa ameweka wazi kwamba kipaumbele kikuu cha upinzani kilikuwa kumwondoa Ruto madarakani kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, amedinda hata kufikiria kusuluhisha tofauti za wawili hao, akimtaja Ruto kama adui mkubwa wa eneo la Mlima Kenya.
We have no plan. We have a plan. And that plan does not favor him. That's why he says it's not a plan. The plan is to remove him. And that's what Kenyans want. They want a team with a plan to remove him. The simple reason is that for any other plan to work, he must be out of office. So we have so many other plans. We have a plan on how to restore the dignity of the payslip. We have a plan on how to restore the education system.
Hata hivyo, Gachagua ameonyesha imani kuwa muungano wa upinzani utakuwa mwiba mkubwa dhidi ya serikali ya Ruto, akiangazia azma yake ya urais ambayo alikuwa tayari kughairi kufuatia uamuzi wa pamoja wa kumpindua Rais Ruto uongozini mwaka 2027.
President is saying first and foremost that he will not hand over to people who have no plan. To start with, there is no provision for a handing over in this country. The provision is for assumption of office. If he turns up in Kasarani or not, it will not change anything. But we are at least happy that he is accepting that things are serious and he is headed home.
Huku akitilia shaka uhalali wa makamishina wapya wa IEBC walioteuliwa hivi karibuni, naibu rais huyo wa zamani pia amehimiza vijana wa Gen Z kujiandikisha kupiga kura, akielezea matumaini kuwa uchaguzi wa mwaka 2027 utakuwa huru na wa haki.
We are accommodative to anybody who has a desire to participate in regime change so that we exit William Ruto as president and get a new president and a new government. CJ Maraga is welcome to work with us. And I think sometimes back they were in touch with Martha Karua, but he hasn't formally come to join our group. If he desires to come and work with us, we are more than willing.
Na huku maeneo mengine yakipokea uungwaji mkono mkubwa, Gachagua amekashifu juhudi za uwezeshaji zinazoendelea katika maeneo mbalimbali nchini, akidai kuwa eneo la Mlima Kenya linakejeliwa na mambo aliyoyataja kuwa yasiyo na manufaa. Gachagua ambaye aliondolewa afisini Oktoba mwaka jana amedai kuwa Rais William Ruto sasa anataka uungwaji mkono kutoka kwa kinara wa ODM Raila Odinga na atafanya lolote kuhakikisha anajisalimisha kisiasa. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.